إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, hakuna asiyejua katika sisi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba watu na majini kwa sababu ya lengo moja tu ambalo ni kumwabudu yeye wahdahu la sharika lah. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu. Kwa hiyo hakuna Muislamu asiyejua kwamba lengo la kuletwa hapa ulimwenguni ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, la sharika la. Ndugu zangu Waislamu, ni katika ibada ambazo tunatakiwa tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala atafakkur fi makhluqati Allahi alazima, kutafakari katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vikubwa. Ni katika ibada za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutafakari katika viumbe vikubwa alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, viumbe ambavyo vinaonesha uwezo mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa, la sharika lah. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Allah anasema katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kupishana kwa usiku na mchana, katika viumbe hivi kuna alama kubwa za uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye akili. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea wenye akili ni wapi, akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale wanaomtaja Allah katika hali ya kusimama na katika hali ya kukaa na katika hali ya kulala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanatafakari katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, na wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Baada ya kutafakari huko, kisha wanasema ewe Mola wetu, hukuumba viumbe hivi kwa mchezo, kwa batil, bali umeumba kwa hikma yako.
Faqina adhaban nar, e Mola wetu tukinge na adhabu ya moto. Yakulu Sheikh Saadi rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, yaqul wa hadha yadullu ala anna at-tafakkura ibada min sifati awliya'i llah al-arifin. Hii ni dalili ya kwamba kutafakari katika kuumbwa mbingu na ardhi ni ibada ya wale mawalii wa Allah wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika ibada za mawalii wa Allah, wapenzi wa Allah, wanakaa na kutafakari viumbe vikubwa vya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba, kuonesha ukubwa na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala na kudra yake adhima, ambapo mtu anapata thawabu kwa ibada hii kama anavyopata thawabu kwa ibada nyingine. Mtu anapokaa akaangalia mbingu jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyozijenga, akaangalia uzuri wa mbingu na ukamilifu wake na ujuu wake, hapo atajua uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Hivi hawaangalii mbingu zilizo juu yao, namna tulivyozijenga na tukazipamba, na hazina mpasuko wowote, hazina hata ufa mbingu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kuonyesha qudratuhu alazima, uwezo wake mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi, mtu akitafakari ardhi na vilivyo juu yake na vilivyo ndani yake, watu walio juu yake, magari yaliyo juu yake, nyumba zilizo juu ya ardhi na vilivyo chini ya ardhi, ataona dalili kubwa ya wahdaniyati llah wa qudratihi alazima, uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal arda madadnaha wa zayyanaha, ardhi tumeiweka vizuri, ardhi tumeiandaa. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea uwezo wake mkubwa jinsi alivyoijenga mbingu na ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni katika ibada ambazo mtu anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutafakari katika viumbe hivi vikubwa vya Allah subhanahu wa ta'ala, vitu vilivyo juu ya mbingu, malaika walioko juu za mbingu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wingi wa malaika hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatufun almalaika tatufu hawla albayt alma'mur kulla yawmin 700,000, kila siku wanazunguka katika albayt alma'mur 70,000. Malaika wanazunguka na hawarudi tena ila yaumil qiyama. Uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi, mtu akiangalia vitu vilivyo juu ya ardhi, wanyama walio juu ya ardhi, wanyama ambao hakuna anayejua idadi yake wala hakuna anayejua sampuli zake, wanyama na wadudu, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa, la sharika lah. Vyote hivyo, mbingu, ardhi na vitu vilivyomo katika mbingu na ardhi, vyote vinamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema vitu vyote hivyo, mbingu saba na ardhi na vilivyomo ndani yake, Wadudu, mawe, wanyama, miti, kila kitu kinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin la tafqahuna tasbihahum, nyinyi hamjui vipi wanamsabih Allah subhanahu wa ta'ala viumbe vyake hivyo. Sawa viumbe vina roho au havina roho, vyote vinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Uwezo wake mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ni moja katika ibada ambayo wengi tumeghafilika nayo, ibada ya kutafakari viumbe vikubwa vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tumeghafilika na ibada hii ambayo ni min sifati awliyaillah, ni katika sifa za wapenzi wa Allah watukufu wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala, at-tafakkur fi khalqi samawati wal ardh, na viumbe vingine vyote vikubwa vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika viumbe vikubwa vya Allah subhanahu wa ta'ala na rahma yake kwa waja wake, al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, ni kuumba usiku na mchana na jua na mwezi. Katika uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kutuwekea usiku na mchana, ambapo mchana ni wakati wa kutafuta maisha, wakati wa kutafuta riziki. Usiku ni wakati wa kupumzika kutokana na harakati za mchana. Hii ni katika uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika rehma zake kwa waja wake. Kama ingekuwa milele ni mchana, hakuna usiku wa kupumzika, lazima tungekuwa tuna upungufu mkubwa. Nani angetuwekea usiku tukapumzika? Na kama ingekuwa milele ni usiku, hakuna mchana wa kutafuta maisha, nani angetuletea mchana tukaenda tukatafuta maisha na kuhangaika huku na kule? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ara'aytum in ja'ala Allahu lakum al-layla, qul ara'aytum in ja'ala Allahu lakum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Waambie Allah subhanahu wa ta'ala akijalia usiku milele, hakuna mchana, nani atakuleteeni mwangaza ambao mtatafuta maisha yenu? Nani? Hivi hamsikii jambo hili? Waambie tena, lau Allah subhanahu wa ta'ala angejalia kila siku milele ni usiku, nani angekuleteeni mchana? Na kama ingekuwa ni mchana milele, nani angekuleteeni usiku mkatulizana mkapumzika? Wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahar litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kukujalieni usiku na mchana. Usiku mnatulizana mkapumzika mkalala, mchana mnahangaika na kutafuta maisha yenu. Wala'allakum tashkurun, na kwa ajili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa qalilun min ibadi ash-shakur, wachache katika waja wangu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndio wenye kushukuru. Shukurullah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi na nyingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuneemesha kila siku, ni ibada katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kumshukuru. Na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa mambo matatu: billisan wa bilqalb wa biljawarih. Kumshukuru kwa ulimi na kumshukuru kwa moyo na kumshukuru kwa viungo.
Sio kumshukuru kwa ulimi peke yake, kusema alhamdulillah ndiyo inatosha. La, kuna kushukuru kwa kusema hivyo na kuna kushukuru kwa moyo, nayo ni kukiri kwamba kila neema ulionayo inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa una mali, ukiwa ni utajiri, sio ujanja wako wala si kwa elimu yako wala si kwa ujuzi wako, ni kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila zake na rehma zake. Wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-dhurr fa ilayhi taj'arun. Allah anasema hakuna neema yoyote isipokuwa inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, ni fadhila zake na rehema zake. Thumma idha massakum adh-dhurr fa ilayhi taj'arun, ikikupateni madhara, shida, mnalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukiri kwamba neema zote tulizo nazo zinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ashukuru bil arkan bil a'dha, kumshukuru Allah kwa viungo ni kutekeleza ibada zake, kusali, kufunga, kila ibada kuitekeleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haitoshi kumshukuru kwa ulimi peke yake, lazima kumshukuru kwa moyo na kumshukuru kwa viungo vyetu kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika viumbe vikubwa vya Allah subhanahu wa ta'ala, ash-shamsu wal-qamar, jua na mwezi, ambapo jua ni alama ya mchana na mwezi ni alama ya usiku. Ni katika viumbe vikubwa vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala tangu alipoviumba viumbe hivi vinakwenda kwa mpango wake kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuja usiku, baadaye inakuja mchana kama alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ikitokea khusuf na kusuf biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba viumbe hivi kwa ajili ya rahma kwa waja wake. Jua ni alama ya mchana na mwezi ni alama ya usiku. Ndipo tunapojua leo ni siku gani, leo ni mwezi gani, ni mwezi na jua. Rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal-qamara qaddarnahu manazil hatta aada kal'urjun al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haijatokea kwamba saa 7 za mchana kumetokea usiku, saa 6 za usiku kumetokea mchana. Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba viumbe hivi vinakwenda kwa mpango wake kama alivyovipangia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya rehma kwa waja wake. Usiku na mchana na jua na mwezi ni katika qudratullahi alazima, uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa na rehma zake kwa waja wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatahadharisha watu wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi al-laylu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Katika alama kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni mwezi, ni jua na mwezi, ni usiku na mchana na jua na mwezi. La tasjudu lishams wala lilqamar, msilisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah aliyeviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, yeye pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa, kwani ndiyo muumbaji. Vipi watu wanaabudu viumbe? Kuna watu akili zao punguani wanaabudu viumbe vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuacha muumbaji. Wanazidhulumu nafsi zao kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vingine.
Hivyo ni viumbe kama wewe. Muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala wahda, huwa almustahiqu lilibada, yeye peke yake ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.